Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wafuatiliaji, leo nilikuwa nipo mahakama ya mwanzo Ukonga, nikifuatilia miongoni mwa mambo yangu, kesi zangu. Kuna baadhi ya watu niliwashtaki. Leo ilikuwa ni siku kupanda mahakamani na namshukuru Mwenyezi Mungu nimeshinda, alhamdulillah. Lakini kilichonishtua pale mahakamani ni kitu kimoja. Pana mama mmoja alikuwa akishindana na mtu katika mambo ya kesi. Sasa ikawa kashindwa ile kesi, akawa ametoka pale, Muislamu, katoka pale nje, akawa anamrushia maneno mzie kwamba nitakufungia safari wewe na kuendea na Tanga na utaona kitakachokupata, dawa zipo. Mimi nitaka nizungumze kifupi. Kuna baadhi ya watu wanajisahau sana. Kuna baadhi ya watu mnajisahau sana kwenye ulimwengu. Inafikia wakati mnaona kwamba kinga yenu ni dawa. Ama mkitaka kutoa adhabu kwa watu mnawapa madawa, mnawaroga. Lakini nitaka kuwaambia nyinyi, mimi nitaka kuwaambia kitu kimoja nyinyi watu wenye hii tabia ya kwamba silaha yenu kubwa nyinyi ni ushirikina, uchawi kwa waganga. Na kuna wengine hata ni roho mbaya tu imeota mizizi, yani chuki, hasadi, roho mbaya, visasi, mafundofundo. Mtakapoona mtu kafanikiwa au anafungukiwa, mnataka tu kumfanyia mambo mabaya tu. Nyie watu pamoja na hao ambao nyie mkiwaita walimu sijui au mnawaita wataalamu au mkiwaita waganga ama mnawaita babu zenu, bibi zenu, shangazi zenu, Mwenyezi Mungu hajaghafilika na mnayoyafanya. Mwenyezi Mungu aghafiliki, yani hajaghafilika na nyinyi kwamba mkiona mnafanya mambo yanayoendea eti kwamba Mungu kaghafilika. Mungu hajaghafilika. Mungu hajasahau, hajawasahau eti kwamba kawasahau mnafanya mnavyofanya, au kuna upenyo mmemzidi nguvu upande fulani. Hamjamzidi Mungu nguvu upande wowote ambao nyie mnafikiria, isipokuwa mnacheza vibaya na hekima ya Mwenyezi Mungu. Ni hekima tu ya Mungu inakustirini, na nyie mnaichezea huo wakati wa kushinda na hekima ya Mungu, mnakaa mkichezea hiyo hekima. Hebu pita na maneno haya, wallahi billah ya akhi, mimi nimekuwa ni muhanga wa haya maneno, si mwingine, sikusimuliwa popote, nimeona. Kwanza kabisa, dumu na Qur'an, soma sana Qur'an, dum sana na adhkar, dum sana na adhkar, alafu mtegemee Mungu, yani tegemea kwa Mungu. Qala Rasulullah, na hii ni hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema iza sa'alat fas'alullah, ukitaka kuomba muombe Mungu lolote, wamekukosea, wamekuzurumu. Iza sa'alat fas'alullah, ukitaka kuomba muombe Allah. Wa iza sta'anat fasta'inu billah, na ukitaka kutegemea basi mtegemee Mungu. Wa i'lam, natambua anna ummatan lau ijtama'at ala an yadhuruk, tambua wakusanyike wote duniani, waganga wa Msumbiji na wale mnaowafuata wa Sumbawanga na wale mnaojivunia nao walikuwepo Tanga na wale waliokuwepo wapi kote, wakusanyeni wabibi kwa wababu kwa ajili ya kumdhuru mtu bishaiin, kwa chochote, lam yadhuruka, awatokuzuru kwa chochote isipokuwa kwa kile ambacho kad katabahu Allahu laka, Mungu amekwisha kukuandikia wewe. Walau ijtama, na lau walau ijtamau, na lau wakusanyike kwa ajili ya kukunufaisha Kwa ajili ya kukunufaisha. Yafauka, kwa ajili ya kukunufaisha. Sema lam yafauka, hawatakunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho kad katabahu Allah alaika, Mungu amekwisha kukuandikia. Katika hadithi nyingine isiyokuwa hiyo amemalizia rufi'atil qalam wa khafatis suhuf. Hizi wino zimeandikiwa hizi kadari za mambo kwamba wewe utakuja kumiliki pesa fulani, fulani atakuja kumiliki ufalme, atakuja kumiliki hichi, atakuwa hivi. Haya yatokei kwa bahati mbaya, Mungu amekwisha kuyaandikia. Na wino umekauka zamani, karatasi zimefungwa na hakuna wa kubadilisha. Mtume yuasema venye kubadilisha kadari ni viwili tu, dua. Laisa shay'in akrama ala Allah ta'ala min dua, hakuna chochote chenye utukufu mbele ya Mungu zaidi ya dua. Hakipo, hakipo chochote. Na kutoa sadaka, penda sana kutoa sadaka, penda sana kutoa sadaka. Man la yarham la yurham, asiyehurumia hurumiwi. Ukihurumia watu Mungu atakuhurumia. Hadithi nyingine kwamba asiyehurumia watu Mungu hawezi akamhurumia. Hadithi nyingine Mungu amejitolea, ni deni kumsaidia mtu ambaye anasaidia wengine, limekuwa ni deni hilo sasa kwako, wamdai Allah na lazima kumsaidia. Toa sana sadaka, dumu na adhkar, kuanzia azkar za asubuhi, azkar za azkaru sabah, azkaru masaa, azkari za usiku, za asubuhi. Dumu sana na hizi adhkar. Wallahi billahi, ukidumu na hii Qur'an hakuna chochote cha kukusogelea, hakuna yoyote wa kukudhuru, si jini si shetani wa kukusogelea. Na hata mkawa mna hoja mkasema mbona tunafanikiwa bwana, si umeona tumefanikiwa, mnajidanganya. Siku zote Mungu anasema yupo kwenye mavizio, nyinyi mkifanya na yeye anafanya. Na lao mngelifanya vitimbi, wa akhidu qaida, na Mungu ndio ana vitimbi vikali kupita nyinyi. Ukitaka kukamata njiwa siku zote lazima uweke vimchele vimchele waone wamewini, alafu utakapojisahau na wabutua wote. Ndivyo slogan zilivyo. Hamjafanikiwa. Yeyote ambaye kamfanyia mtu ushirikina kwa kutumia walimu na hela alizokuwa nazo, alafu akaona kuwa amewini, basi haya yafuatayo lazima yamkute katika huu ulimwengu. La mwanzo, lazima atadhalilika tu. Lazima atadhalilika. Na lau akafa asidhalilike yeye, hata watoto wake watadhalilika katika ulimwengu. Tena udhalili mbaya, watasumbuka na watamlaani. Hata wajukuu wake al-qisasul haqi, kulipa kisasi ni haki. Hadithi ya Mtume. Atadhalilika, hilo ni deni analichuma, ni deni hilo. Na tena tutamlipa tena kwa riba. Ni deni umelikopa, utalipwa kwa riba. Wewe ambaye unalogologa watu, wewe ambaye unavumba mashtaka, bani zuhura, bani maombi, wajua jua sana. Wanunazziru min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lilmu'minina wala yazidu dhalimina illa khasara. Hii Qur'ani kwa yaqeen tuweza ichukua na tukakupiga nayo hii Qur'ani, na inawezekana. Hii Qur'ani yawezekana kabisa. Lakini jambo la pili, utakuwa na mwisho mbaya sana sana. Msaada wa Mungu haupo pamoja na wale wenye kudhurumu. Mungu yupo pamoja na madhalimu. Mungu yupo pamoja na wale madhulumu, wale wenye kudhulumiwa ndo Mungu yupo nao, wale wenye kudhulumiwa. Mungu hawezi kuwa na madhalimu hata siku hii moja. Na ikiwa unajua Mungu yuko upande wako, basi unajidanganya. Mungu hayuko upande wako. Mungu yuko upande na wale madhulumu, waliodhulumiwa. Na utadhalilishwa katika dunia, na kesho watakwenda kukusimamisha mbele ya mahakama ya Allah. Hivyo ikiwa umeona umeipata dunia, basi umeikosa watoto wako, umeikosa wajukuu wako, na we akhira umeikosa. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin.